Mangalo, karibu sana.
Asante.
Wanahabari wanasubiri kukusikia. Kama unafungua siri za kambi, kama haufungui basi wanaamini tu kuna kitu watakisikia kutoka kwako, angalau kitawasaidia kujua namna ambavyo upande wenu nyinyi wachezaji mmefanya maandalizi katika siku zote kabla ya kuwavaa KMC hapo kesho. Karibu sana Captain.
Asante. Cha kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kutujalia tumeweza kuanza safari yetu salama, tumeweza kufika salama. Pili, kuelekea mchezo huu dhidi ya KMC, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi la ufundi kuelekea mchezo huu, kwa sababu tunaamini huu mchezo kwetu ni muhimu sana, japo tunajua utakuwa ni mgumu, lakini tunaamini tunaweza pata matokeo. Kikubwa watu wategemee mchezo utakuwa ni mzuri, na kwenye upande wa matokeo sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo.
Sawa, Abdulmajid Mangalo amemaliza hivyo, na sasa ni wakati wenu wanahabari kuuliza maswali.
Abdul, wewe ni nahodha Biashara, na Biashara last season imekuwa kwenye moja kati ya msimamo bora zaidi kwenye ligi kuu ya NBC, wakati ule ikiwa ni tofauti na ilivyo sasa hivi. Ushindani umeongezeka, lakini mmemaliza kwenye nafasi za juu kabisa. Ni kwa namna gani hii kitu inawaingia kwenye saikolojia zenu kuona kwamba this time hamfanyi vizuri sana, na wewe kama nahodha unachukua nguvu ipi kuhakikisha unaweza kucontrol kikosi chako na kuwa ni chachu ya wao kupata matokeo ndani ya uwanja?
Mimi nadhani kwa upande wa timu kiujumla, timu iko vizuri, isipokuwa ni baadhi ya makosa madogo madogo ambayo tunayafanya huwa yanapelekea kupoteza mchezo. Kikubwa tunashukuru amekuja mwalimu mpya, ameanzia pale ambapo sisi tulipoishia, hususan kwenye swala la umaliziaji ndio ilikuwa changamoto. Nadhani ameanzia hapo, naamini mabadiliko yatakuwepo na tutafanya vizuri.
Swali la pili.
Nahodha, katika michezo 13 mliocheza, michezo 6 mmecheza away, mkishinda mchezo mmoja, mitatu mkitoa sare, miwili mkishinda. Ugumu wa kupata matokeo mkiwa away uko wapi na mmejipangaje sasa kukabiliana nao?
Kikubwa mimi nadhani hakuna ugumu isipokuwa ni bahati tu, kwa sababu kila mechi tunatengeneza nafasi, isipokuwa kwenye umaliziaji ndio kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwalimu alipoanzia, uwezekano kupata matokeo kuanzia game ya kesho upo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Sawa, Captain, zungumza na washabiki wa Biashara United ili basi kama ambavyo sisi hapa umetutoa hofu, basi watoe hofu na wao pia, wasishindwe hata kutazama hii mechi kupitia television. Karibu sana.
Kikubwa kwa upande wa mashabiki wetu tunaomba wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Sisi kama wachezaji jukumu letu tunajua ni kuwapa furaha na kuhakikisha tunaiweka timu mahali pazuri. Kikubwa dua zao, support yao ndio kitu muhimu.
Na wale ambao wako hapa Dar es Salaam unawaambiaje?
Wote kwa ujumla, kwanza waje wajitokeze katika mchezo wa kesho, waje kutusapoti. Sisi kama wachezaji tunahakikisha tutapambana kuwapa furaha.
Asante sana na tunawatakia mchezo mwema hapo kesho.